Kwanza kuwapa mrejesho katika shughuli tulikuwa tunaifanya karibuni ya kupanga mikopo kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo mwaka huu, lakini pili kufafanua baadhi ya masuala fulani fulani na ili mtusaidie kuwafikishia wadau mbalimbali, kwa sababu katika mchakato huu kumekuwa na baadhi ya vitu havijaeleweka sawa sawa. Kwa hiyo tukasema tukutane tufafanue. Lakini jambo la muhimu sana ni kujaribu tu ku update kwenye mchakato wa kupanga mikopo ulikofikia mpaka sasa. Wiki iliyopita tulizungumza kuwaeleza tulikuwa tumefikia, alafu pia kufafanua katika baadhi ya maeneo fulani fulani, na kama mtakuwa na maswali kwenye vigezo vilivyotumika katika kupanga na kugawa mikopo kwa wanafunzi, na pia kujaribu kueleza hatua zinazoendelea baada ya hatua hii kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo tulisema tukutane leo tuyazungumze. Na kama mnavyofahamu, kupanga hii michakato ya mikopo inaanzia nyuma kidogo, inaanza tangu watu wanapoomba. Na kuanzia mwezi wa 8 tulipokamilisha kupokea maombi, tunapokamilisha tu kupokea maombi ya wale wanaoomba, tunakwenda katika kipindi cha kuhakiki. Kwa hiyo mwezi wa 8, mwezi wa 9 kufanyika verifications kwamba zile taarifa za watu wanaokuja, alafu baada ya hapo tunakwenda katika kuchakata yale maombi ambayo yanakuwa yamefika tayari kuwapangia watu hatua ambazo tumezifikia. Lakini kusisitiza ni kwamba kila mwaka bodi ya mikopo inatengeneza mwongozo wa kuwapangia wanafunzi mikopo. Na mwongozo wa mwaka huu vigezo vilivyo, ule mwongozo unakuwa na vigezo kwamba vya kuwapangia wanafunzi mikopo. Katika vigezo vilivyotumika mwaka huu, vigezo vikubwa vilivyotumika katika kuwapangia wanafunzi mikopo, kigezo kimojawapo ni kuna kitu tunakiita uhitaji. Na huu uhitaji tunautizama katika makundi kadhaa. Kwa mfano, tunatizama uhitaji wa watu ambao wale waombaji ambao ni mayatima ambao wamefiwa na wazazi wao. Kwa hiyo hiki ni kigezo kikubwa sana ambacho kimetizamwa mwaka huu kwamba wale waombaji wote ambao wamepata sifa waliodahiliwa na TCU, wale ambao wamedahiliwa na TCU kama unafahamu mwaka huu takriban 58,000, miongoni mwao wale wenye ulemavu ni kigezo kinachotizamwa, au mtu mwenye uyatima. Hicho ni kigezo kimoja kikubwa kimetizamwa sana mwaka huu. Kigezo kingine ni kutizama waombaji ambao wanatoka kwenye familia zenye vipato duni. Na hili naomba nilifafanue. Kwa mwaka huu tumetizama sana ada, yani ile ada ambayo amewahi kulipiwa mwanafunzi katika huku shule ya sekondari, kwa sababu ni moja kati ya kigezo kinachotumika kutizama uwezo wa mwanafunzi anayeomba mkopo kwamba umelipa ada kiasi gani. Kwa umelipa ada kubwa sana, umelipa ada ndogo, hiyo inatizamwa. Na kitu kimoja tulichofanya katika hili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapata na kumtizama kila mwombaji sawa sawa, tumehuisha, inaitwa kuupdate ada za shule za sekondari karibu zote nchini. Unajua hizi ada zinabadilika kila mwaka, baada ya miaka miwili, miaka mitatu wanabadilisha. Sasa tulichofanya kwanza ni kuhakikisha kwamba zile ada zote kutoka kwenye register ya kitengo kinachoshughulika na shule za sekondari imehuishwa, yani iwe ni ada ambayo inayolipwa kwa siku za hivi karibuni, ili tuweze sasa, kwa sababu kila mtu kwenye anapoomba anaonyesha shule alizosoma, ili tuweze kujua kwamba huko nyuma amelipa ada kiasi gani. Lakini tunafahamu pia kwamba sio watu wote wanalipiwa ada na wazazi wao. Wako baadhi ya watu ambao wamefadhiliwa na mashirika ya dini, mashirika binafsi, taasisi ambazo si za kiserikali na hata watu binafsi. Na kwa utaratibu, wakati mtu anaomba, wengi wanatakiwa kuonyesha. Lazima unapoomba uonyeshe ushahidi wa kwamba umelipiwa ada na mtu fulani. Kwa hilo linazingatiwa wakati wa kutizama ada za watu. Kipengele kingine kama kigezo cha kumtizama muombaji ni sasa hapa tunatizama vipaumbele vya kitaifa. Vipaumbele vya kitaifa maana yake ni kwamba tunatizama kwamba sasa hivi mipango mikubwa ya kimaendeleo inayotuongoza sisi, dira ya taifa ya dira ya 2025, mpango wa maendeleo uliokuwepo sasa na mipango mingine, katika matarajio ya wataalamu wanaohitajika kulingana na uhaba na upungufu wa maeneo fulani fulani. Kwa mfano, mtakumbuka miaka michache iliyopita mpaka sasa tumekuwa na upungufu wa walimu, lakini sasa hivi upungufu sasa huo unaelekea kuelekea zaidi katika walimu wa masomo ya science na hisabati.
Sasa unaona sasa masomo ya sayansi na hisabati yanakuwa ni kipaumbele katika upungufu. Lakini pia yako maeneo fulani fulani katika uhandisi wa aina mbalimbali, uhandisi wa kilimo, umwagiliaji, uhandisi wa viwanda na kadhalika katika eneo hilo. Na mkifahamu kwamba sasa ajenda ya kitaifa ya serikali ya awamu ya tano ni kuelekea katika uchumi wa kati ambao unaendeshwa na viwanda, ambao unaendeshwa na sekta ya kilimo itakuwa ni inaongoza katika mageuzi hayo tunakwenda nayo. Kwa hivyo tukawa tunatizama waombaji ambao wapo watasomea fani hizo kwa kipaumbele, sio kwamba wanapata peke yao, lakini kwa kipaumbele cha aina yake. Kwa hivyo waombaji katika fani za science, pia madaktari, mnafahamu kwamba bado tuna upungufu mkubwa sana. Kwa hivyo hawa nao wapo bado katika kozi za kipaumbele. Na pia science za ardhi, upimaji ardhi, majengo, miundombinu, kupanga miji, kupanga matumizi ya ardhi sawa sawa. Kwa hivyo ikawa ni katika maeneo ambayo tumeyapanga. Kwa hiyo mpaka sasa tulikofikia ni kwamba kwa kuzingatia pia sasa budget iliyokuwa imepitishwa na kwa mwaka huu wa fedha, budget iliyopitishwa kwa ajili ya kugharimia mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu ni bilioni 483. Na katika hizo bilioni 483, bilioni 56 zitatokana na hizi pesa zinazorejeshwa na wale waliokopa siku za nyuma. Kiasi kinachobaki ndicho kinachotoka moja kwa moja katika mgao wa kiserikali kama zinavyokuwa sekta nyingine. Na kiasi hiki cha pesa kimetengwa kwa ajili ya kusomesha jumla kwa mwaka huu wa masomo, jumla ya wanafunzi 100,119,012. Hao ni wanafunzi wote kwa ujumla. Kati ya hao idadi ya wanafunzi wapya sasa ambao ndio hao ambao tumekuwa tunawapangia kwa mara ya kwanza, idadi ya lengo la mwaka huu ni 25,717 wa mwaka huu watakaopangiwa mikopo, na wanaoendelea watakuwa 93,295. Sasa hizi jumla ndizo zinazofanya 119 na 12 kama jumla ya wanafunzi wanaolipiwa na kiasi hiki. Na mpaka sasa tunavyozungumza tumekwisha wapangia na kupeleka pesa za wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapatao 20,391. Hii namba inakuwa inaongezeka kila siku kwa sababu tunapotizama tunawapangia kila siku. Sasa kuna kiasi kinachobaki katika lengo hilo la 25. Hicho ni kiasi ambacho kitajazwa, kinaendelea kujazwa na kitajazwa na wale wanafunzi ambao walikuwa na dosari katika maombi yao. Kwa mfano mayatima, hakuweka cheti cha kifo cha aliyefariki, waliofadhiliwa hajaweka. Na kama tunavyofahamu tulitoa tangazo la kurekebisha, lakini miundombinu ya kwetu, baadhi ya waombaji wetu wanaishi mbali, hawakuwahi kuona tangazo. Wanapokuja vyuoni ndipo wanapokuta kwamba zile kasoro zipo. Sasa kwa sababu wanastahili, tunarekebisha na kuwapangia. Kwa hivyo kiasi hiki tutakijaza kwa wale ambao tunawarekebishia kwanza, lakini pili, hicho ni kiasi ambacho kitatumika kwa baadhi ya waombaji ambao wanakata rufaa. Kwa utaratibu wa upangaji wa mikopo ni kwamba tukishamaliza tunakuwa na nafasi ya wale waombaji ambao wanakata rufaa, na huu ni utaratibu na ni haki ya muombaji yoyote ikiwa anafikiri kwamba kwa namna alivyopangiwa anadhani hakupangiwa sawa sawa, au hata yule ambaye hajapangiwa kabisa anaweza kusema mimi nadhani nilistahili kupangiwa, na mara nyingi sana anatarajiwa kuwasilisha nyaraka za ziada au uthibitisho wa ziada ambao anadhani kwamba unaongeza nguvu maombi yake ambayo siku za nyuma hayakufikiriwa. Kwa hivyo nafasi hizi zilizobaki kufikia 25,000 zitajazwa kwa namna hizo mbili: wale ambao wanasahihisha walikuwa na dosari fulani fulani, lakini na wale ambao watakata rufaa ili kuweza kufikia lengo lililopangwa la wanafunzi 25,000. Lakini pia ni vizuri sana kuelewa kama tulivyotaja siku zilizopita na leo kwamba watu wanapoomba mikopo, waombaji wanapoomba mikopo, kwa mfano TCU inapowadahili wanafunzi 58,000, ni vizuri kujua kwamba sio wote waliodahiliwa wana sifa za kupata mikopo. Nitakupeni mfano mmoja hapa. Kwa mfano katika wanafunzi wadahiliwa 58,000 tuliopokea katika mkupuo wa kwanza wa TCU, takriban wadahiliwa 6,881 hawakuomba mikopo. Unaona, yani hawa ni wale ambao hatujui kwa